Karibu tena kwa wote mnaotusikiliza na kutazama chano hii ya Uhuisho na Matengenezo. Hii ni nafasi nzuri ya kufuatilia vipindi vyetu vya ibada ya siku ya Sabato. Tunawakaribisheni nyote kwa kusikiliza neno la Mungu. Mimi ni mwalimu ambaye tunataka kujiunga katika kusikiliza neno la Mungu na kuelimishana katika yale ambayo Mungu anakusudia ili tuyafanye. Mimi ni Dusabe Saratieri, ni ndugu yenu na kaka yenu ambaye mnashiriki safari ya kwenda mbinguni. Kabla hatujasonga mbele, nataka sasa kwanza tuombe ili tupate kuendelea. Kichwa cha somo chenyewe kinazungumzia namna ya kupata uzima wa milele. Namna ya kupata uzima wa milele. Wengi sana huwa wanajiuliza namna ya kupata uzima wa milele, lakini unaona kwa kweli wanabaki katika njia panda bila kutambua. Lakini katika somo hili letu tutakuja kuangalia ni njia gani unayopaswa kuipitia ili na wewe upate kuurithi uzima wa milele. Sasa kabla hatujaendelea, nataka tuombe. Asante Baba, tunakushukuru kwa ulinzi wako na upendo wako. Unaendelea kuwa pamoja nasi, unatulinda, unatuongezea nafasi ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu. Tunakushukuru sana, jina lako lihimidiwe. Tunataka kuongea na neno lako na kuomba sana uwe mwalimu wetu. Roho wako Mtakatifu aendelee kuifanya mioyo yetu kuwa udongo mzuri, ili neno lako lipate nafasi ndani yetu, hatimaye tupate kuurithi uzima wa milele. Endelea kuwa pamoja na watu wako na kuwaongoza. Tunakuomba hayo machache katika jina la Yesu, amina. Asante sana. Tunaendelea na somo letu, namna ya kupata uzima wa milele. Tunapofuatilia sana kuhusu neno hili, ni neno ambalo tunapaswa kulizungumzia na kuingia kwa kina ili tupate kuelewa zaidi. Kila mtu huwa anatamani kupata uzima wa milele, lakini hajui ni njia gani anayoweza kuipitia. Sasa muda huu tunataka tuangalie vizuri pia kwa makini tupate kuelewa ni njia gani tunayoweza kuipitia. Baada ya mwanadamu kuasi, sasa mtu alikuwa katika hatari, alikuwa katika mashaka, alikuwa katika vitu vingi ambavyo vilimfanya awe katika njia panda, katika wasiwasi, kwa sababu alikuwa amekwisha kutengana na muumba wake anayempenda sana. Sasa baada ya kuasi kwake, mtu angelikufa na kufa bila matumaini. Mungu akaona ndivyo ilivyo, alafu ndipo sasa akatafuta njia ya ukombozi, mpango wa ukombozi, ili apate kumtoa katika hali hiyo mbaya ya kufa bila matumaini. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wake wa 16 hadi wa 17, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi, Mwanzo 2:16 hadi mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Neno la Mungu linatuambia kwamba kabla mwanadamu hajaasi alikuwa anaruhusiwa kula matunda ya bustanini. Kabla ya kuasi kwake, Mungu alikuwa anamwagiza kwamba Matunda yote ya bustanini aweza kula, lakini kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu akamkataza, akamwambia, wewe usiuguse, usile, kwa sababu utakapokula hakika utakufa. Kumbe mwanadamu baada ya kula tunda lile alilokatazwa la ujuzi wa mema na mabaya, alikuwa katika hatari, angekufa na kufa bila matumaini. Mungu alipoona hayo yote, hasa akatafuta njia ya kumwokoa, akafanya mpango wa wokovu ili apate kumvuta mwanadamu ambaye alikuwa amekwisha kuwa rafiki na shetani. Kwa wakati huu nataka mimi na wewe tupate kuelewa vizuri ni njia gani ambayo mimi na wewe tunaweza kuipitia ili tupate uzima wa milele. Ni swali nyeti sana ambayo kila mtu aweza kuijali ili tupate kuelewa vizuri kile ambacho tunaweza kukifanya ili na sisi tupate uzima wa milele. Watu huwa wanakufa, na wakati huu unaona watu wanakufa kabisa wakiwa wengi katika ulimwengu huu, lakini kuna wengine ambao huwa wanakufa bila matumaini ya uzima wa milele. Lakini mimi na wewe ambao bado tunapumua pumzi ya uhai, tunapaswa kujua kile ambacho tunaweza kukifanya ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Baada ya kuasi kwa mwanadamu, Mungu akapanga mpango wa wokovu. Mwanzo sura yake ya 3 mstari wake wa 15. Mungu alikwenda kumtafuta Adamu na Hawa baada ya kuwa wamekwisha kula tunda walilokatazwa wasile, alafu Mungu akaenda kumtafuta. Baada ya kuwa amekwisha kumuona, alafu akasema maneno yafuatayo. Mwanzo 3 mstari wake wa 15 inasema hivi, mstari wa 15 imesema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Neno la Mungu inasema kwamba Mungu akaweka uadui kati ya mwanamke na uzao wake, na nyoka na uzao wake. Uadui ulikuwa kati ya huyu mwanamke na joka huyu. Alafu Mungu akaona ni vizuri, kwa sababu baada ya kuwa mwanadamu ameasi, Adamu na Hawa walikuwa marafiki na shetani. Mungu akaona hakuna njia nyingine ya kutenganisha shetani na mwanadamu huyu na uzao wake, alafu akaweka uadui kati yao ya Adamu na Hawa na joka huyu, yani shetani. Alafu Mungu akaweka uadui ili Mungu apate kumtenganisha mwanadamu na shetani. Ndio sababu anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Huu uadui kwa kweli ulikuwa ni muhimu sana ili mwanadamu apate wokovu. Uadui ulikuwa ni nini? Unaweza ukapita tu ukasema kwamba Mungu aliweka uadui kati ya mke huyu na uzao wake na joka yule na uzao wake. Wewe unaanza kujiuliza, je, sasa ni uadui gani? Ule uadui ni habari njema ya wokovu. Uadui ule ni mpango wa wokovu wa kumkomboa mwanadamu atoke mautini kabisa, atoke katika hali ya kufa bila matumaini, alafu afikie nafasi nzuri ya kuelewa mpango wa wokovu Ilikuwa ni ngozi moja. Alafu Mungu akatengeneza nguo mbili katika ngozi moja, alafu nguo moja kwa Adamu na nguo nyingine kwa Hawa. Sasa ilikuwa inamaanisha haki ya Yesu Kristo. Hakuna awaye yote anayeweza kwenda mbinguni bila kuwa na haki ya Yesu Kristo. Mimi na wewe hatuwezi kujifanyia chochote kile. Hatuwezi kujifanyia chochote kile ili tupate uzima wa milele, ili tupate haki sisi wenyewe, bali haki tunaipata kwa Yesu Kristo kupitia matendo yake, kupitia haki yake. Sasa tunapata kuvaa. Alafu Mungu hatuone sisi wenyewe, bali anaona Yesu Kristo mwanaye ambaye hajafanya dhambi kamwe. Alafu nataka tuendelee tupate kuelewa vizuri namna ya kupata uzima milele. Mara ya kwanza tunachoweza, njia ya kwanza, yani hatua ya kwanza ni kuamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Unapaswa kuamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wako. Baada ya kuamini kwa Yesu Kristo kuwa mkombozi wako, ndipo sasa na wewe utaupata uzima wa milele. Unapaswa kuamini Yesu Kristo, alafu unageuka kuwa mwana wa Mungu. Tutasoma hapa kwenye kitabu cha Yohana. Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa 12, neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa kwanza Yohana ya kwanza Yohana 1 mstari wake wa 12 wanasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Nitarudi hapa sasa upate kuelewa vizuri. Wanasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Ili na wewe upate kuitwa mwana wa Mungu, upate kuwa mwana wa Mungu, unapaswa kumpokea kwanza. Baada ya kumpokea, unaamini jina lake. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo unapaswa kuipiga, ni kuamini jina lake na kumpokea Yesu Kristo kuwa mkombozi wako. Ni njia moja ya kwanza ambayo unaweza kuipitia ili na wewe upate uzima wa milele. Yohana 17 mstari wake wa 3, kuna neno lingine ambalo nataka tulizungumze kwa pamoja. Yohana 17 mstari wake wa 3, neno la Mungu linasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Laiti kama unaelewa maneno haya. Yesu mwenyewe ndo anasema haya maneno. Anasema kwamba ule mstari wa 3, Yohana 17 mstari wa 3 amesema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee. Hakuna kama yeye, hakuna mwingine kama yeye, hakuna mwenye nguvu kama yeye, hakuna mwenye uwezo kama yeye, hakuna mwenye upendo kama Mungu yeye mwenyewe, hakuna mkweli kama Mungu mwenyewe, hakuna mwenye huruma kama Mungu mwenyewe. Ni kweli mwanadamu anapaswa kuelewa kwamba Mungu ni mwenye upendo. Hakuna duniani mwenye upendo kama Mungu pekee. Muzazi aweza kukuacha, rafiki zako waweza kukuacha, marafiki mandugu wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha kamwe. Ana upendo kiasi kwamba hauna kifani. Huwezi ukapata kitu cha kupima upendo wake na kupata idadi yake. Sasa kwa hiyo, mimi na wewe tunapaswa kufuatilia sana ili tupate kuelewa kile ambacho Mungu anatutaka kwetu ili na sisi tupate uzima wa milele. Neno la Mungu sasa hapa wanasema kwamba huu ndo uzima wa milele, kumjua Mungu ni wa kweli, ni wa pekee, mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye fadhili nyingi, alafu na kumjua Yesu Kristo aliyemtuma. Nataka uelewe hili. Ili mwanadamu apate kukombolewa, mbingu zote kwa kweli zilitumia nguvu nyingi, zilitumia nguvu nyingi na kujitoa kabisa kikamilifu ili mwanadamu apate kuonekana. Sheria ya Mungu ilikuwa haiwezi kubadilika. Mungu alikuwa amesema kwamba utakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Ilikuwa ni sheria ya Mungu, haiwezi kubadilika. Alafu shetani akaanza kuja sasa kwenye bustani ya Eden, akapitia kwenye joka yule. Hawa alipokuwa amezunguka zunguka huko kwenye bustani, alafu akakutana na shetani. Shetani naye amekwisha kujibadilisha. Akasikia sauti ya nyoka kabisa, anaanza kumuuliza, je, kwa kweli Mungu aliwakataza matunda yote ya bustanini? Hawa ilikuwa mara ya kwanza kusikiliza sauti ya nyoka kabisa ikinena kama mwanadamu. Naye akashtuka. Badala ya kukimbia ili atoke mahali pale, akasikiliza sauti hiyo. Akaanza kusikia, je, Mungu aliwakataza kabisa msile matunda yote ya bustanini? Hawa akaanza kutetea sheria za Mungu. Akamwambia joka yule, Mungu alituruhusu kula matunda ya bustanini, lakini mti yule wa ujuzi wa mema na mabaya Mungu alitukataza kabisa. Amesema kwamba tusiguse, tusile, tutakapokula hakika tutakufa. Akaendelea kuzungumza na nyoka. Alafu nyoka akamzidi nguvu kiasi kwamba Hawa alikubali kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akawa anaasi, akafanya dhambi, akawa chombo cha shetani cha kumshawishi mume wake Adamu. Sasa Mungu Katika kumkomboa mwanadamu, Mungu kwa kweli alitafuta mbinu za kumtafuta mwanadamu ili kwa kweli ampokonye mikononi mwa shetani, ili apate kumrejesha katika njia nzuri. Mungu alitumia nguvu nyingi na kwa kujitolea kabisa yeye mwenyewe hakubaki na chochote. Jifikirie na wewe. Tunaposoma kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wake wa 16, kuna neno ambalo tunataka kulisoma mimi na wewe tupate kulielewa vizuri. Sura yake ya 3 mstari wake wa 16 wamesema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno hili ni gumu sana. Neno la Mungu linasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Tunapaswa kuelewa Kiswahili hiki. Wanasema kwamba ni mwanawe pekee. Kwa nini wasiseme ni mwanawe inatosha? Wanaongeza lile neno ambayo ni mwanawe wa pekee, ni wa pekee. Kumbe Mungu alikuwa hana mtoto mwingine. Alikuwa na Yesu peke yake. Alafu anapoona kwamba mwanadamu anapotea, anapoona kwamba Adamu na Hawa wamepotea na watakufa bila matumaini, na ulimwengu utakaliwa na watu ambao ni watu duni, ni watu ambao hawana matumaini, ni watu ambao kwa kweli mbeleni hakuna uzima wa milele. Watapata mashaka kila kunako kucha, watapata tabu, alafu hatimaye nao watakufa bila matumaini. Mungu anakaa. Watu wa malaika wa mbinguni wakaacha vinubi vyao wakaweka pembeni, taji zao wakazivua wakaweka pembeni, alafu wanaangalia matokeo yake, kwa sababu walikuwa wanaona kwamba kwa kweli mwanadamu anapotea. Nyimbo nzuri zilikuwa zimestopishwa kabisa, hakuna wa kuimba kwa sababu mwanadamu anapotea. Mpango wa wokovu ukafanyika mara tatu zote. Mara ya kwanza wanarudi bila mwafaka. Mara ya pili wanarudi bila mwafaka. Mara ya tatu sasa ndipo Baba wa mbinguni akasema, Yesu mwanangu, nakubali kukutoa, kwa sababu wewe waweza kutoa uhai wako alafu na kujirudishia wewe mwenyewe. Nenda ukamtafute mwanadamu aliyepotea. Nenda ukatoe maisha yako ili mwanadamu apate kukombolewa. Na mimi nitakufufua siku ya kiyama, nitakufufua siku ya tatu. Alafu Yesu naye akakubali, akasema, Baba yangu, na mimi nakubali kwenda kumtafuta mwanadamu. Kwa gharama yoyote ile utakayo nidai, mimi ni tayari kukupa, lakini mwanadamu asipotee. Ilikuwa ni hatari kubwa kwa kweli. Kutoa mwana wake wa pekee. Alikuwa ni mtoto wa pekee. Alikuwa hana ndugu yake mkubwa, alikuwa hana ndugu yake mdogo, alikuwa ni Yesu peke yake. Alafu Mungu kumpokonya mikononi mwake ili aende kumkomboa mwanadamu ilikuwa ni shida kubwa. Lilimuia kabisa tatizo kubwa kiasi kwamba kumtoa ilikuwa imeshindikana kwa kweli. Sasa nataka mimi na wewe tupate kuelewa vizuri. Neno la Mungu, kichwa cha somo chenyewe tunachokizungumzia hapa kinasema namna ya kuupata uzima wa milele. Sasa kuamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wako, kumjua Mungu wa kweli wa pekee, kumjua wewe unamjua bila kumfananisha, kwa sababu kuna hatari kubwa kwa watu wengine ambao huwa Mungu wanamfananisha. Wanaanza kumfananisha, wanaona kwamba Mungu ni utawala wake ni wa kimabavu.
Wanamfananisha, wanaona kwamba Mungu huwa ni Mungu ambaye kila wakati anachunguza chunguza na kupeleleza peleleza makosa ya watu wake. Huko ni kumwelewa ndivyo isivyo. Unapaswa kumwelewa vizuri. Mungu sio mpelelezaji, nikwambie kwa kweli. Mungu ni mwenye upendo, unapaswa kumjua. Mungu ni mwenye rehema, na jina lake ndivyo linavyosema kwa kweli kwamba ni Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye fadhili, Mungu mwenye kurehemu. Sasa unapaswa kumjua Mungu wako wa kweli. Unapaswa kumjua kwamba hakuna Mungu kama yeye, alafu na kumjua Yesu Kristo aliyemtuma. Bila Yesu Kristo hakuna uzima wa milele. Bila upendo wa Mungu hakuna uzima wa milele. Tunapaswa kumjua Mungu pili na kumjua Yesu Kristo aliyemtuma, ndo uzima wa milele. Yesu Kristo kwa kweli alikuwa na kondoo 99 ambazo hazikufanya dhambi. Angebaki na hizo, alafu kondoo letu dunia hii ndogo pia kulingana na masayari mengine huko mbinguni ambayo kuna wakazi ambao hawakutenda dhambi. Sasa angebaki na hizo kondoo 99, akaiacha dunia yetu, akamwacha mwanadamu akapotea. Lakini Yesu akaona hawezi kulala usingizi, hawezi kutulia huku mwanadamu anapotea. Alafu akatafuta mbinu za kwenda kumtafuta. Yesu akakubali gharama yoyote ile. Yesu akakubali kujitwika mzigo wa dhambi zetu. Yesu akakubali kuchapwa, akakubali kupigwa misumari, akakubali kupigwa mijeredi, akakubali taji la miiba, akakubali kuangikwa msalabani bila kutenda dhambi yeye. Akakubali adhabu yetu ikawa juu yake. Kweli mimi na wewe tunapaswa kumjua Yesu Kristo aliyemtuma. Kaja kututafuta, akatupata. Kwa muda wa zaidi ya miaka 33 Yesu akakaa humu duniani bila kufanya dhambi, akawa mfano kwetu, ili mimi na wewe tupate kumuiga na kuweka nyayo zetu ndani ya nyayo zake, ili tupate kufanya mapenzi yake, kwa sababu na yeye alikaa katika ulimwengu akivaa ubinadamu. Alikuwa na utu kama sisi wenyewe. Alafu tunapaswa kumjua Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa kweli, ukitaka kujua upendo wa Mungu, ukitaka kujua upendo wa Yesu Kristo, ukitaka kujua uzito wa dhambi, nenda Gethsemane, nenda kwa Kayafa, nenda kwa Pilato, nenda kwa Herode, nenda panda mlima yule, ule mlima kabisa, ule mlima wa Golgotha, uone yale yote yaliyofanyika pale. Ndipo sasa utakuja kugundua kwamba kumbe dhambi ilikuwa nzito kiasi kwamba ilifika mbinguni na kumshusha Yesu Kristo, kiasi kwamba ilifika mbinguni hata Mungu hakukubali kabisa nyimbo huku akiona mwanadamu anapotea. Mungu, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu walitumia muda mrefu kwa kumtafuta mwanadamu. Sasa mimi na wewe, kinachobaki kwetu sisi wenyewe ni kuamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wetu, ni kuamini Yesu Kristo kuwa rafiki yetu. Alafu baada ya kumjua Mungu na kujua Yesu Kristo aliyemtuma, mwanaye aliyemtuma, sasa neno la Mungu linatushuhudia kwamba ndo uzima wa milele. Alafu pale ambako tulikuwa tunasoma Yohana 3 mstari wa 16 wamesema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Twaweza kusema amina kwa sababu kwa kweli tulikuwa tumekwisha kuasi, lakini kwa leo tumekwisha kukombolewa. Tunaweza kusema ni amina kwa sababu Yesu amekuwa mkombozi wetu. Amekubali kujitwika dhambi zetu. Kwa kumwamini tuna uzima wa milele.
Tuna uzima wa milele. Sasa nataka tuendelee tupate kuelewa vizuri. Sio kuamini tu, kuna mengine ya kufanya. Kuna mengine ya kufanya ili tupate uzima wa milele. Pamoja na kwamba yote sita ya gusia, nitagusia machache tu. Kuna mengine ambayo tunaweza kuyafanya ili tupate uzima wa milele. Sio hatua moja, sio mbili, sio 10 tu, bali kuna hatua nyingi ambazo tunaweza kuzipiga ili tupate uzima wa milele. Sasa hatua ya kwanza ya kuamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wetu tumekwisha kuhama, alafu tunahamia kipengele kingine ambacho kinasema ni kutubu na kuziungama dhambi zetu na kuomba msamaha. Hatua ya pili ili mimi na wewe tupate uzima milele ni kutubu, ni kuungama dhambi zetu, alafu na kuomba msamaha. Na kuomba msamaha ili Mungu atusamehe. Kama tuliwakosea wengine, tuwaombe msamaha. Nenda kwake umwambie, jamani, mimi kwa 1 2 3 mimi nakuja kwa kweli unisamehe. Samahani, nimekutenda dhambi. Nimekutukana. Kwa hiyo sasa nimekuibia. Sasa nenda kwake ukiwa na tumaini ya kwamba anaweza kukusamehe. Hata sipoweza kukusamehe, wewe nenda ungama dhambi zako. Kuungama dhambi zako, kuzitubu, kuomba msamaha ni njia nyingine ambayo twaweza kuipitia ili tupate uzima milele. Kuna wengine huwa bila kutubu anasema mimi nitakwenda mbinguni kama anamkosea mwenzie, alafu mfano anaweza akamkosea mke wake, alafu anachukua kitenge kipya kabisa huko dukani, alafu anakuja jamani mke wangu, kitenge kizuri hiki hapa. Lakini hiyo sio njia ya kutubu. Wewe unatoa rushwa ili upate kurejeza amani nyumbani. Lakini njia nzuri ya kurejeza amani nyumbani ni kwenda kumwambia mwenzangu, nimekutenda dhambi, kumbe nilikuwa sijui, au kwa kweli unakuwa unajua. Nenda wewe mwambie, jamani, kwa hili na hili na hili nimefanya kosa, nisamehe na Mungu anisamehe. Na wewe kama ni mwanamke umekosea mume wako, nenda ukamuombe msamaha. Mtoto kama wakosea wazazi, wazazi kama mwakosea watoto, mnapaswa kuungama dhambi zenu, kuzitubu, alafu unaomba msamaha. Ndo unakwenda kwa Mungu, unatoa kafara yako, dhabihu yako unaitoa. Nafikiri unakumbuka jinsi Yesu alivyosema kwamba kama wewe una tatizo fulani na mwenzio, ukalikumbuka huko, wewe unawahi kwenda kutoa dhabihu yako, alafu hapo njiani unakumbuka kosa lako, wewe acha sadaka yako pale, alafu nenda ukapatane na mwenzio kabla haujatoa sadaka ile. Sasa na wewe ili upate uzima wa milele unapaswa kutubu, unapaswa kuungama, alafu unaomba msamaha. Kabla sijasonga mbele kidogo, kuna wengine ambao huwa wanapoona kwamba anafanya dhambi, anakosea mwenzie, anakosea Mungu, alafu anaanza kuficha dhambi zake. Kuna wengine huwa ni wazoefu kabisa, ni werevu katika kuficha dhambi. Alafu anasema, nani aliyeniona? Sasa wewe unaanza kusema nimefanya dhambi, nimekosa lini? Sasa nani shahidi wapi? Alafu unaanza kutafuta shahidi ili wapate kushuhudia kwamba wewe kwa kweli ulifanya dhambi zile. Lakini baada ya kuwa unapata shuhuda za kwamba wewe kosa ulilifanya, ndo unaanza kusema jamani, nisamehe. Wanadamu waweza kusamehe, lakini mbele za Mungu bado. Mbele za Mungu bado. Mara ya kwanza wewe unapaswa kujihisi dhambi kuwa ni mbaya. Baada ya kuwa umegundua kuwa dhambi ni mbaya, ndipo sasa unakwenda unaomba msamaha. Sio kwamba kwanza utafute mashahidi.
Wakuja sasa eti mimi nimemuona na mwingine nimemuona. Sasa baada ya kuwa watatu wanne wameshuhudia kwamba ni kweli wewe kosa umelifanya, alafu ndo unaanza kuomba msamaha. Kwa kweli huo ni msamaha? Kumbuka Akani. Akani huyu alichukua vitu ambavyo vilikuwa vimetunzwa kwa kweli. Mungu alikuwa amekataza watu ili kufanya jambo hilo. Alafu Akani akachukua kwa vile vitu ilikuwa ni dhahabu na nguo, akavificha hemani kwake. Sasa mke wake alikuwa anajua, watoto wake nao walikuwa wanajua. Alafu vita sasa ikapamba moto. Ilipopamba moto, wanajeshi wa Israeli wakafa wakiwa wengi. Alafu mtu wa Mungu akaenda akaomba, Mungu, sasa mbona unatuongoza njia hii? Kwa nini sasa jeshi lako linafia njiani hivi? Kulikoni? Alafu Mungu akamwambia, mwanangu Musa, kumbe kuna mtu miongoni mwenu ambaye amechukua vitu ambavyo vilikuwa vimetunzwa wakfu. Kati yetu kuna mtu ambaye anavichukua. Alafu tangazo likatolewa, Wanaisraeli wote wakasikiliza. Sasa ni nani ambaye amefanya kosa hili? Ni nani ambaye amefanya kosa hili? Alafu watu, huyu Akani akanyamaza kimya. Mke wake kanyamaza kimya. Watoto wake wakubwa kwa wadogo wakanyamaza kimya. Alafu wakaanza kufanya mbinu za kutafuta ni nani aliyefanya kosa hilo. Alafu waka nani ile nani yao, ule utafiti wao ukagusa familia ya wakina Akani. Sasa wakaendelea mpaka wakafika katika nyumba ya Akani mwenyewe. Ndipo sasa wakamuuliza Akani, sasa imekuwa kwaje Akani? Niambie mwanangu. Akasema, ni kweli mimi nimechukua dhahabu, nimechukua nguo fulani, nikaenda nikaficha hemani kwangu, nendeni mkatafute pale mtaipata, nisamehe. Alikuwa anaomba msamaha baada ya muda. Alikuwa ameshachelewa sana kiasi kwamba alikuwa hawezi kusamehewa. Kwa kweli adhabu ilimfikia. Na wewe kwa nini kwenda kutafuta msamaha baada ya kuwa kwa kweli umepata mashahidi? Je, moyo wako hauja kushuhudia? Kile ambacho ulikifanya moyo wako hauja kushitaki kuwa wewe ni mdhambi? Unafikiri na Mungu haja kuona? Kwa kweli wewe nenda ukaombe msamaha. Nenda mbele za Mungu umwambie, Baba, nimesha kutenda dhambi. Alafu na yule ambaye umemfanya dhambi imekupasa na yeye kumwomba msamaha kwa kweli bila kusubiria mashahidi. Nenda kwake ukaombe msamaha, ndo njia nzuri sana ili upate uzima wa milele. Inakupasa kutubu dhambi zako, imekupasa kuziungama, imekupasa kuomba msamaha, ndo njia nzuri za kupata uzima wa milele. Tutaendelea Yeremia, kitabu cha Yeremia sura yake ya 3 mstari wake wa 13, neno la Mungu linasema hivi. Yeremia 3:13, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Nami nitawa nimeshuka kidogo. Yeremia 3 mstari wa 13 wamesema, ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hakumtii sauti yangu, asema Bwana. Neno la Mungu linasema ungama uovu wako tu. Unachopaswa kukifanya ni kuungama uovu wako tu. Kuungama. Ndo njia moja nzuri ya kupata uzima milele. Ndo njia moja nzuri ya kujisafisha ukawa safi kabisa, ni kuungama dhambi zako. Kama umemkosea mtu mmoja, Nenda kwake ukamwombe msamaha, mwambie jamani, nisamehe, nihurumie, nimefanya kosa hili na hili. Usitafute vigingi vya kuwekea kosa lako, dhambi zako. Usifanye hivyo, bali wewe mwambie nimefanya hiki na hiki na hiki, nisamehe. Sasa ni vigingi gani ambavyo mimi nataka kuzungumzia? Vigingi hivyo ni kwamba kuna wengine ambao huwa anafanya dhambi, sasa kwenda kutubu kwake anaanza kusema jamani, nimekutukana kwa sababu. Hicho ni kigingi. Hizo sababu ambazo unataka kuweka. Alafu unaanza kusema mimi kilichonifanya mimi ni mchape kofi ni kwa sababu amenitangulia kunitukana, eiza amenitemea mate, alafu na mimi nikamchapa kofi. Hivyo ni vigingi. Kama wewe umegundua kwamba kuchapana ni kosa, ungama kosa. Acha kutafuta visababu. Acha kutafuta sababu. Yeye mwenyewe kama amekuanza, wewe jua kwamba ni wewe ni mwana wa Mungu. Unataka kwenda mbinguni, unataka uzima wa milele, wewe tubu, ungama uovu wako tu. Ndio njia moja ambayo unaweza kuipitia nayo alafu upate uzima wa milele. Kuungama dhambi zako. 1, 2, 3. Usifiche tu, usifiche tu. Wewe ziungame kama zilivyo. Kama ni mtu mmoja, nenda kwake ukamwombe msamaha. Baada ya hapo, nenda kwa Mungu mwambie, Baba wa mbinguni, fulani nilimkosea, nilimtenda dhambi, nimekwisha kumwomba msamaha, na wewe nisamehe. Na wewe nisamehe. Sio kwa mtu yule tu. Umemkosea ndiyo, lakini na Mungu mwenyewe umemkosea. Umemwaibisha mbele ya watu. Kama umefanya kosa hadharani mbele ya umati wa watu, inakubidi kuwaomba msamaha, alafu na kukiri kosa lako mbele ya kanisa. Unaomba msamaha, nasema jamani, nimefanya kanisa kutukanwa. Wapagani, waaminio na wasioamini, wote wanamtukana Mungu na kanisa lake. Alafu na waombeni msamaha. Kanisa linakusamehe, na wale uliowatenda dhambi nao unaomba msamaha. Alafu na Mungu mwenyewe unamwambia, Baba wa mbinguni, nisamehe. Na yeye yuko tayari kukusamehe. Tunapaswa kuungama dhambi zetu ili tupate uzima wa milele. Neno la Mungu linaendelea kusema, kuna wengine ambao huwa wanapenda kuzificha dhambi zao. Akaficha kabisa kule kwa mbali, kiasi kwamba anafikiri kwamba kama wanadamu hazioni, anafikiri kwamba na Mungu na yeye hawezi kuziona. Lakini sikiliza neno la Mungu linavyosema. Kitabu cha Mithali 28, Mithali 28, mstari wake wa 13 wamesema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Right, kawa umeelewa neno hili. Neno la Mungu linasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kumbe afichaye dhambi hatafanikiwa. Ukizificha zitakuchoma moto wewe. Unapaswa kwa kweli kuziungama ili na wewe upate kufanikiwa. Neno la Mungu linasema kwamba bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kuna kuziungama, pia la pili kuna kuziacha. Tunapaswa kuungama dhambi zetu alafu na kuziacha. Sasa ni njia nyingine ya kupata uzima wa milele. Njia nyingine ya kupata uzima wa milele ni kuungama dhambi. Lakini mstari huu unatudhihirishia kwamba yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ukizificha dhambi zako hutafanikiwa. Unapaswa kuziungama, unapaswa kutubu dhambi zako, alafu ndo uzima wa milele. Sasa neno la Mungu linatuonyesha kwamba kuzificha ni vibaya, huwezi kufanikiwa, lakini kuziungama sasa neno la Mungu linasema kwamba utapata rehema. Unapoziungama na kuziacha utapata rehema. Sasa nataka kulingana na somo letu ambalo tunajifunza kwa sasa, neno la Mungu tunataka litujulishe vizuri historia ya mtu mmoja jina lake Zakayo. Zakayo katika kitabu cha Luka 19, Luka 19 mstari wake wa kwanza, kuna maneno yafuatayo. Nataka tuelewe vizuri. Kichwa cha somo kinazungumzia namna ya kupata uzima wa milele. Mstari wa kwanza, Luka 19 mstari wa kwanza wanasema, naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na akiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nafikiri mimi na wewe tumekuja kusikiliza historia hii. Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Zakayo alikuwa anamtaka Yesu. Akakuta Yesu naye anamtaka Zakayo. Sasa nguvu zile mbili zikavutana. Yesu akamvuta Zakayo. Zakayo na yeye sasa akajiuliza, je, nitamuonaje Yesu yule ambaye nilikuwa nasikiliza sasa habari zake, jinsi anavyookoa watu, jinsi anavyowaponya wagonjwa na kuwafufua wafu. Sasa huyo mtu ni mtu asiye wa kawaida, mimi nitampataje? Alafu akapanga mpango, akaona ni vizuri aende juu ya mti mkuyu mmoja hivi ulikuwa kando ya njia, akapeleleza vizuri, akajua kwamba Yesu aweza kupita njia ile. Akapanda kwenye mkuyu yule, alafu anakaa pale anasubiria Yesu. Yesu akipita hapa nitamuona. Yesu anayeokoa watu nitamuona. Yesu anayefufua watu nitamuona. Yesu yaweza kawa ndiye mkombozi wetu, mimi nitamuona kwa kweli. Alafu anapanda mkuyu, kasubiria Yesu. Yesu naye anakuja. Hapo hapo Yesu anapofika, kwa kuangalia anamuona Zakayo juu ya mti. Alafu anamwambia Zakayo, shuka leo, yani pasa kushinda nyumbani mwako. Nyumbani mwangu, nyumbani kwako. Alafu Zakayo akashuka haraka. Alafu akampokea nyumbani kwake. Watu wakaanza kunungunika, Mafarisayo hapo kwa sasa wanaanza kusema, tulikuwa tunajua huyu ni nabii, sasa mbona anakwenda kwa huyu mtoza ushuru? Hajui kwamba sasa huyu ni mdhambi, kwa nini anakwenda pale? Wanaanza kunungunika, lakini huyu Zakayo alifanya maneno ambayo mimi na wewe tunataka tujifunze kwayo ili yawe mfano kwetu. Neno la Mungu linatuambia kwamba Zakayo yeye alipoona jinsi Yesu anavyompokea, sasa akamwamini. Baada ya kumwamini, akaanza kuungama dhambi zake na kutubu na kuziacha. Alafu anasema kwamba nusu ya mali yangu tawagawia maskini. Pia yule ambaye nimemnyang'anya kitu chake, mimi nitamrudishia mara nne. Toba ya kweli.
Hii ni toba ya kweli. Nataka upate kuelewa vizuri. Hii ni toba ya kweli. Alikuwa kabisa na moyo mkunjufu. Alikuwa anataka kuelewa njia ya wokovu. Alikuwa anatafuta njia, jinsi atakavyompata Yesu, lakini akamsubiria hapo njiani. Akakuta Yesu na yeye ana hamu ya kumuona mtu wa kuokoa. Alafu Yesu kuna maneno yanayoleta tumaini ambaye ameyazungumza hapa. Anasema hivi, mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea. Zakayo naye alikuwa miongoni mwa wale waliopotea. Alafu Yesu alikuwa amekuja kutafuta kile ambacho kilikuwa kimepotea. Sasa wewe je? Njia ni moja tu. Njia ya kupata uzima wa milele ni moja tu. Alafu ile ambayo Zakayo aliipitia na wewe unapaswa kuipitia, ndo njia na watu wengine walioipitia. Waliungama dhambi zao, walizikiri kabisa, alafu na kuziacha, alafu wakasamehewa. Neno la Mungu katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wake wa 300, ngoja nifike 400, ukurasa wake wa 433, wanasema hivi, naanzia chini kabisa, 400, ukurasa wa 432, nitafika kwa mbele 433. Kuna maneno ambayo yanaweza kutupa moyo na kutufundisha tupate kuelewa njia ya kweli ambayo mtu anaweza kuipitia na kuupata uzima wa milele. Kumbe sio haleluya amina ya kwenda mbinguni, amna. Kuna yale ambayo tunapaswa kuyafanya. Kuna masharti ambayo tunaweza kuyafanya ili tupate uzima wa milele. Sio kuupata hivi tu ovyo, amna. Kila kitu kinashindaniwa. Nafikiri unanielewa vizuri. Kila kitu kinashindaniwa. Kama unataka kuuza pikipiki, unashindana kabisa. Ukitaka kununua gari, ukitaka kununua ploti, sasa wewe unajitaabisha kabisa, unakipata kwa kukishindania. Sasa uzima wa milele sio bure, huwezi ukaupata ovyo, hamna, hilo halipo, halipo kwa kweli. Unapaswa kuushindania. Kuna masharti ambayo unapaswa kuyatimiza ili na wewe upate uzima wa milele. Neno la Mungu linasema hivi: hakuna toba halisi ambayo haina kazi ya matengenezo. Chini, haki ya Kristo siyo vazi linalofunika dhambi isiyotubiwa wala kuachwa. Ukurasa wa Kiingereza kwa kile kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ni 556. Ndiko nilikoanzia, wewe unaendelea tu utayapata. Haki ya Kristo siyo vazi linalofunika dhambi isiyotubiwa wala kuachwa. Ni kanuni ya maisha inayobadilisha tabia na kutawala mwenendo. Utakatifu ni hali ya mzima mzima kuwa kwa ajili ya Mungu, ni kujisalimisha kikamilifu moyo na maisha ili vikaliwe na kanuni za mbinguni. Ni kwamba utakatifu ni hali ya mzima mzima kuwa kwa ajili ya Mungu, ni kujisalimisha kikamilifu moyo na maisha ili vikaliwe na kanuni za mbinguni. Mkristo aliye katika maisha ya kujishughulisha anatakiwa kuwakilisha ulimwenguni tabia ile ambayo Bwana angeonyesha katika kuendesha shughuli hizo. Katika kila muamala anatakiwa kudhihirisha kwamba Mungu ndiye mwalimu wake. Nafikiri unanielewa vizuri. Maneno utakatifu kwa Bwana Yanapaswa kuandikwa katika vitabu vya kumbukumbu za kila siku na vitabu vya hesabu za fedha, hati za umiliki, stakabadhi za malipo na hati za madai. Utakatifu kwa Bwana. Maneno hayo, utakatifu kwa Bwana, yanaweza kuandikwa katika kila kitu unachokifanya kwamba ni utakatifu kwa Bwana. Kama unafanya biashara hii ya rejareja, kama unafanya biashara kabisa hizi kubwa kubwa, kama wewe ni kibarua, kama wewe ni bosi, unapaswa kuweka nani imeandikwa utakatifu kwa Bwana. Nitayarudia ili upate kuelewa vizuri. Wamesema kwamba utakatifu kwa Bwana yanapaswa, maneno utakatifu kwa Bwana yanapaswa kuandikwa katika vitabu vya kumbukumbu za kila siku na vitabu vya hesabu za fedha, hati ya umiliki, stakabadhi za malipo na hati za madai. Wale wanaojitaja kuwa wafuasi wa Kristo ambao hujishughulisha na mambo kwa jinsi isiyo ya haki wanatoa ushuhuda wa uongo kinyume na tabia takatifu ya haki na njema ya Mungu. Chini, kila mtu anayeongoka kama Zakayo ataashiria kuingia kwa Kristo moyoni mwake kwa kuachana na vitendo visivyo vya haki vilivyokuwa vimetawala maisha yake. Kama alivyokuwa yule mtoza ushuru mkuu, atathibitisha wema wake kwa kufanya marejesho. Bwana anasema kama mtu mwovu akirudisha rehani. Kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote katika dhambi zake zote alizozitenda, hata mojawapo haitakumbukwa juu yake, hakika ataishi. Kumbe ni kurudisha kile ulichokinyang'anya. Ni mtu mwovu kurudisha rehani. Ni njia mojawapo ya kupata uzima wa milele. Sasa ni masharti ambayo tunapaswa kuyatimiza ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Ni kutubu dhambi zetu, ni kuziungama, ni kuziacha ili tupate kusamehewa. Chini wamesema ikiwa tumewajeruhi wengine katika muamala wa shughuli yoyote isiyo haki, ikiwa tumerusha bei katika biashara au tumemutapeli mtu yeyote, hata kama ni jambo ambalo lipo kisheria, tunapaswa kuungama kosa letu na kufanya marejesho kwa kadri uwezo wetu unapofikia. Tunaweza kusema amina. Ni njia mojawapo ya kupata uzima wa milele. Neno la Mungu linaendelea kusema, ni haki kwetu kurejesha si tu kiasi kile tulichochukua, bali kile ambacho kingefikia baada ya kuongezeka, ikiwa kingewekezwa kwa usahihi na busara kwa wakati wote ambapo kimekuwa katika umiliki wetu. Kumbe unaweza ukakinyang'anya, lakini pale unakokiweka kimewekezwa vizuri kiasi kwamba kinazalishwa faida. Faida inapatikana. Sasa unapogundua kwamba wewe umefanya dhambi, sasa rudisha kile ulichonyang'anya pamoja na faida yake. Ndio neno la Mungu linavyosema hapa. Sasa tunapaswa kujua njia ambayo tunaweza kuipitia ili tupate uzima wa milele. Tunapaswa kukaa vizuri alafu na kwanza kujiuliza, nipite wapi? Nipite wapi ili niupate uzima wa milele? Wengi huwa wanajiuliza, lakini neno la Mungu ni taa ya miguu yetu.
Ni mwanga unaoangazia njia zetu. Ndani ya mwanadamu kuna njia za aina tano. Ni njia za ufahamu. Sasa kuna macho, kuna masikio, kuna mdomo, kuna ngozi, alafu kuna mapua. Ni njia tano. Alafu neno la Mungu linatuangazia kwa kila hatua ili tupate kujua ni njia gani tunaweza kuipitia ili tuweze kupata uzima wa milele. Alafu neno la Mungu linatuambia kwamba kupata uzima wa milele ni kutubu dhambi zetu. Ni kuungama dhambi zetu, ni kuziacha, ni muovu kurudisha rehani. Ndo njia ya kuupata uzima wa milele. Wewe usikawie. Kama umegundua kwamba wewe kwa kweli umemkosea Mungu na watu wake, unapaswa kuungama dhambi zako bila kuchelewa. Unapaswa kwenda kwake, unamwambia Mungu wangu nisamehe. Jamani, nimewanyang'anya, sasa nilichowanyang'anya bado ninacho. Wengine hiki nilichowanyang'anya nimekiwekeza vizuri, alafu na faida yake hii hapa. Alafu wewe unapaswa kabisa kuhuzunishwa na dhambi zako, alafu unaziungama, alafu Yesu naye yuko tayari kukusamehe. Yuko tayari kukupokea. Yuko tayari kwa kweli kukupokea mikononi mwake. Unapaswa kujua ni hatua gani pale ulipo sasa, pale ulikopotelea ni pabaya, ni katika malisho ya nguruwe. Sasa unapoachana na Mungu na kwenda katika anasa za dunia hii, sasa unajiviringisha kabisa katika zizi la nguruwe hapo hapo. Sasa unapaswa na wewe kurudi. Unamwambia Baba, narudi. Kuna historia ya mtoto mpotevu. Historia ya mtoto mpotevu katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 11. Ngoja nifike nione kwamba ni penyewe, halafu tukafuatilia hiyo historia. Kuna maneno yafuatayo. Luka 15 mstari wake wa 11, kuna historia ya mtoto mpotevu. Ngoja tusikilize, tutakuja kugundua upendo wa Mungu ulivyo na namna mtu anavyoweza kupotea na kurudia kwa Baba. Sikiliza sasa hapa mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda kashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka, akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamuvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, muleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana.
Wakaanza kushangilia. Kumbe mwenye dhambi ambaye alikuwa amewahi kuwa mtoto wa Mungu, anaporudi katika anasa za dunia, anaporudi katika uasherati wake, anaporudi katika kumtenda dhambi, huwa na yeye anafananishwa na mtoto huyu mpotevu. Sasa babaye anafananishwa na Mungu mwenyewe. Sasa hii historia ambayo tumekuja kuisoma hapa yenyewe inatudhihirishia upendo wa Mungu ulivyo mwingi, halafu na jinsi mtu anavyotengana na Mungu kwa bahati nzuri na kurudi kwa babaye. Kwa sababu kinachonifanya niseme kwa bahati nzuri ni kwa sababu wengi wengi mno huwa wanatengana na Mungu bila kurudi tena. Lakini kwa bahati nzuri huyu mtoto mpotevu alirudi. Ilifika wakati kama tunavyomaliza kusoma hapa, wanasema kwamba huyu mtoto alijihisi kuwa naye amekuwa. Baada ya kujihisi kuwa amekuwa, alafu akamwambia babangu, sasa nataka unipe mali yangu. Sasa sistahili kuendelea kukaa pamoja na wewe. Baba yake akakaa kwa huzuni. Baada ya kukaa kwa huzuni, ndipo sasa anagawa mali zake, anamkabidhi mtoto yule. Muda si mwingi, ndipo sasa yule mtoto akakusanya mali zake na kuondoka akaenda kwenye nchi ya mbali. Alipofika kule, akaanza kutapanya mali yake kwa uasherati wake. Anapata marafiki, wasichana, wanawake, wanaume wauni, vijana wauni, wauni kabisa, wa mitaani mitaani kule. Alafu wanamsaidia kumaliza na kufagia mali ya baba yake. Baada ya kuwa anamaliza kabisa, na njaa inaingia moja kwa moja katika nchi, alafu anatafuta chakula na kosa. Alafu marafiki mmoja anapita hapa, mwingine anapita hapa, anapokuja anachunguza kidogo, anakosa chakula. Sasa huyu naye mbone majuzi alikuwa ana vyakula, ana nguo kabisa, anavaa vizuri, sasa huyu imekuwa kuwaje? Alafu wanaanza mmoja anatoroka na kwenda zake na kwenda zake, alafu huyu mtoto anabaki peke yake. Sasa mimi nitakufa kwa njaa. Sasa nitafanya nini? Akaanza kupeleleza. Sasa kibarua ni wapi? Anakosa. Mtu mmoja anamwambia, jamani, hapa karibuni kuna mtu ambaye alikuwa ni mwenye mali, yawezekana akakupa kazi ili upate chakula na wewe. Alafu anaondoka na kwenda kule. Alipofika sasa akamwambia, jamani, shughuli zote zimekwisha, ninachobaki ni nguruwe pale, unaweza kwenda kuwalisha nguruwe. Alafu huyu mtoto naye anakubali, anasema, jamani, nilichokuwa nataka ni kazi ili nipate chakula nisife kwa njaa. Mtoto huyu sasa akaenda, matumaini yake yalikuwa ni baada ya nguruwe kumaliza kula, alafu naye anakula maganda yaliyosazwa na nguruwe. Alifika pale, kwa sababu ya njaa, chakula cha nguruwe kilikuwa kidogo. Zinakula kabisa, zinakula na kumaliza bila kushiba. Sasa nifanyeje? Alafu anaanza sasa kuandika kwa kutumia macho kwenye udongo. Hivi nitafanya nini? Nitafanya nini? Alafu neno la Mungu mstari wake wa 17 amesema, alipozingatia moyoni mwake. Nataka uelewe hili. Alipozingatia moyoni mwake. Neno la Mungu linasema kwamba alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nimekufa kwa njaa. Alizingatia moyoni kwake. Anakumbuka kwa baba yake, kwa baba yangu. Baba yangu mwenye upendo, baba yangu mwenye huruma, baba yangu mwenye fadhili, baba yangu mwenye chakula chingi, baba yangu mwenye watumishi wangu wengi. Mimi nifanyeje? Naondoka. Mimi siondoki kama mtoto. Nataka uelewe hili. Yeye hakutamani kuwa mtoto tena kwa sababu amemkosea babaye. Aliondoka akitamani kuwa mtumishi, hata akiwa mtumishi wa watumishi angekubali, lakini apate chakula. Alafu akaondoka. Kabla sijasonga mbele, ni wangapi ambao huwa wanapotenda dhambi anakosea wenzake, wanamuweka katika karipio, Alafu wakati anaporudi sasa, anarudi akitaka kuendelea kuwa mtoto. Umesoma wapi? Umesoma wapi? Rudi ukitaka kuwa mtumishi, sio mtoto. Huyu mtoto mpotevu yeye hakutamani kuwa mtoto tena, bali alitamani kuwa mtumishi. Sasa kuna watu ambao huwa anapoanguka dhambini akiwa mtume, anarudi akitaka kuwa mtume. Wengine akiwa shemasi, anataka kurudi akiwa shemasi. Akiwa mwimbaji, naye anarudi akitaka kuwa mwimbaji, lakini sivyo ilivyo. Umekosea njia. Ukipitia hapo umekosea njia. Njia ni ile ambayo mtoto mpotevu aliipitia. Yeye baada ya kuzingatia kwamba baba yake ni mwenye fadhili, baba yake ni mwenye huruma, baba yake ni mwenye upendo, yeye akainuka moja kwa moja. Anaacha nguruwe pale, alafu anafuata njia ile aliyopitia. Alafu alipofika ng'ambo, babaye akawa anamtazama kwa mbali, anampenda, anamjua kwanza, anampenda, anamsamehe, alafu anakimbia kabisa kwenda, anapiga mbio kwenda kumuraki. Alafu anapofika akamkumbatia, akamwangukia shingoni, akambusu, alafu na kumshika mkono. Mwanangu, mwanangu, ulikuwa umepotea, ulikuwa umekufa. Na yeye anasema, baba yangu, sistahili kuitwa mwana wako. Nimekutenda dhambi na kutenda Mungu dhambi. Nisamehe baba, unifanye kuwa mtumishi wako. Mimi sistahili kuwa mtoto tena. Laiti na wewe ukawa umeelewa njia hii. Ni njia ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuipitia ili apate uzima wa milele. Kwanza ni kujijua kwamba wewe hapo ulipo dhambini unalisha nguruwe, unataka kula chakula kilichosazwa na nguruwe, unataka kula maganda kabisa ambayo yamesazwa na nguruwe, maganda, na sio chakula kwa kweli, ni maganda. Kwa nini wewe usizingatie umjue baba yako wa mbinguni na kumjua Yesu Kristo aliyemtuma ili na wewe upate uzima wa milele? Kwa nini sasa wewe unaanza kusema, ay jamani, na mimi narudi nikiwa mtoto? Amna, wewe rudi ukiwa mtumishi. Ndio njia nzuri ambayo unapaswa kuipitia. Ndio njia nzuri ya kupata uzima wa milele. Unapaswa kwanza kurudi kwa Baba, ukijua upendo wake, ukijua rehema zake, ukijua jinsi alivyo mfadhili, alafu na wewe nenda kwake ukiungama dhambi zako, ukimwambia Baba, nimekutenda dhambi, Baba, nimekosea Mungu, alafu nisamehe, unifanyie kuwa mtumishi. Wakati watakapokuwekea matumaini, ndipo sasa baba yako atakufanya kuwa mwana. Kama bado hawajakuwekea matumaini, endelea kuwa mtumishi. Endelea kuwa mtumishi. Kama ni kuwaogesha watoto, kama ni kuwaogesha watumishi wengine, kama ni kusafisha vyombo, kama ni kufagia uani. Sasa wewe jua kwamba ya kupasa wewe kuwa mtumishi, ya kupasa kuwa mtumishi. Na kuwa mtumishi ni vizuri. Nataka nikwambie kwamba ni vizuri. Alafu Mungu atakufanya kuwa mtoto wake. Lakini anzia pale, pita kwenye lango, usipitie za uchochori, bali pitia kwenye lango kabisa. Za uchochoro zitakupoteza hakika. Sasa nataka uelewe kwamba sasa ili tupate uzima wa milele tunapaswa kuamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wetu, kumjua Mungu pekee na kujua Yesu Kristo aliyemtuma, ni kuungama dhambi zetu na kuziacha, alafu ni kujua njia ya kupitia. Tukielekea mwisho, sitasoma maneno mengi, bali nataka nielekee mwisho nikiwaambia kwamba kuna masharti mengi ndani ya maandiko matakatifu ambayo tunaweza kuyafuata sana ili tukayafanyia kazi tupate uzima wa milele. Mungu aliweka amri 10 zake, kuanzia amri ya kwanza mpaka amri ya 10. Tunapaswa alafu kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Alafu tunajua tulikatazwa nini, tunajua Tunaagizwa nini? Kuna kile ambacho tumeagizwa tukifanye, kuna na kile ambacho tumeagizwa tusikifanye. Sasa kwa hiyo imetupasa mimi na wewe kujua mapenzi ya Mungu, kujua kile ambacho Mungu anatutaka. Sasa nataka tuhitimishie hapa. Sasa Mungu aendelee kuwa pamoja nasi, aendelee kutulinda, atuongoze tupate kuenenda katika mapenzi yake. Wakati atakaporudi mawinguni, mimi na wewe tuwe tumejitayarisha kumulaki kwa furaha. Ndilo ombi langu katika jina la Yesu, amina. Kabla hatujamaliza, alafu nataka nipige magoti tuombe ili tuendelee kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Asante Baba, tunakushukuru kwa ulinzi wako, unaendelea kuwa pamoja nasi. Tumeona fadhili zako, tumeona namna ya kupata uzima wa milele. Tunakushukuru sana, jina lako lihimidiwe. Nakusihi sana Roho wako Mtakatifu aendelee kututafsiria zaidi tupate kuelewa namna ya kupata uzima wa milele, ili utakaporudi mawinguni tupate kukulaki kwa furaha. Endelea kuwa pamoja na watoto wako popote walipo, ili wapate kulijua neno lako na kulifanyia kazi. Ndo ombi langu katika jina la Yesu, amina.